Naam, shukrani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye anawezesha wewe na mimi hapa kuweza kupata masomo na kuweza kujitibu wenyewe kwa kupitia masomo tunayoyapata katika YouTube channel. Naam, usisahau kusubscribe katika channel hii ambayo ni channel yetu mpya kabisa, Mbewa Tiba Asilia. Tunaendelea na masomo yetu. Leo tupo hapa kufuatilia somo linalohusiana na maumivu ya mgongo pia na maumivu ya kiuno. Tiba yake ni hayo mafuta na hicho kichupa kingine mnachokiona hapo. Hivyo vichupa vitatu, kuna mafuta ya mzaituni hapo, kuna mafuta ya mnyonyo, kuna mafuta ya karafuu, pia kuna almiti ambazo ni hicho kichupa ambacho ni kidogo kabisa hapo. Kuna vichengachenga fulani hivi vyeupe vyeupe kama vichumvi vya mawe, ni vidogodogo. Hiyo ni almiti. Kwa hiyo hapo, kwa yoyote ambaye anasumbuliwa na matatizo ya mgongo au kiuno, dawa ni hiyo hapo. Unachanganya mchanganyiko wa hayo mafuta, changanya mzaituni, changanya mafuta ya mnyonyo, changanya mafuta ya karafuu na pia unachanganya almiti. Ukishachanganya huo mchanganyo wote kwa pamoja katika kichupa kimoja, utaacha ndani ya masaa 5 au masaa 6, ikiwezekana kutwa nzima unaacha. Ukishaacha humo mchanganyo ujichanganye vizuri. Mchanganyo ukishajichanganya vizuri, ndipo unaruhusiwa kuanza kupaka sasa hiyo dawa yako. Utakuwa unachua mgongoni ambako unapata maumivu, unachua kiunoni ambako unapata maumivu, asubuhi na jioni, kila siku asubuhi na jioni. Lakini pia mbali na hizo dawa hapo, lakini pia tumeona tuongeze dawa ambayo itaenda kutibu kwa ndani, ambayo ni dawa za kunywa. Utachanganya imarandago, utachanganya kasuku, utachanganya na habat soda. Hizo zote utachanganya kwa pamoja upate vijiko viwili viwili. Maana yake vijiko viwili vya imarandago, vijiko viwili vya kasuku na vijiko viwili vya habat soda. Zote hizo ni dawa zinapatikana kwenye maduka ya dawa za asili. Utachanganya hizo dawa zako kisha utakunywa. Kwa hiyo unakunywa kwanza hiyo dawa na unapaka hizo dawa ambazo nimeziweka hapo pichani. Na somo letu liishie hapa leo katika tiba ya mgongo na kiuno. Kwa yoyote ambaye anasumbuliwa na maumivu ya mgongo na kiuno, tiba ndo hiyo. Hayo ni mafuta ya mzaituni, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya karafuu na almiti. Ukishachanganya hivyo utakuwa unapaka na pia utakuwa unatumia kasuku, imarandago na habat soda. Utakuwa unakunywa mara mbili asubuhi na jioni kwenye chai, maji ya moto, unakunywa asubuhi na jioni. Matokeo utayapata vizuri. Kunywa dawa, chua dawa hizo ambazo ni za kuchua, matokeo utayapata vizuri. Mimi hapo tena sina la ziada katika chaneli yetu pendwa ya Mbewa Tiba Asilia. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Ubungo ndipo tunakopatikana, maeneo ya Mabibo kule mkabala na maktaba tunakopatikana. Wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0783735792, au unaweza ukawasiliana kupitia namba nyingine ambayo ni 0626104051. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo zitakuwa zinatumwa kila siku. Lengo na mazumuni ni kujifunza masomo ya dawa. Sasa hizi dawa hizi zimekuwa ni dawa ambazo zinapewa kipaumbele sana na ambazo zinatoa matokeo mazuri sana katika matatizo yetu. Usisahau kufuatilia masomo mengine ambayo yatafuata katika chaneli yetu pendwa ya Mbewa Tiba Asilia. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga namba hizo, lakini pia unaweza ukatufuata ukatembelea katika ofisi zetu. Kuna ofisi yetu nyingine ipo Gongo la Mboto karibia na St Thomas. Ofisi nyingine ipo Mabibo sokoni mkabala na maktaba bar. Ukifika tu pale ukiulizia duka la dawa watakuelekeza, utakuja utaonana na mimi na utapata dawa ipasavyo. Karibuni sana jamani, asanteni sana, sina la ziada.